God. The Lord thy God being taken as one, as one. Ni kama tunaweka zile hyphen, zile dash dash hivi, the Lord thy God as one word. Kwa hivyo ni jina ambalo nimeona, nilikuwa nasema why do we glorify God? Because of our being. Katika kitabu cha Psalm 100, Psalm 100 and verse 3, Psalm 100 and verse 3. Can you read for us that one? Psalm 100 verse 3. If you can get there, unajua saa ingine nasumbuliwa na sijaweka tu miwani kidogo, lakini Psalm 103, read for us that one please.
This is how the word of the Lord says. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture.
Why glorify God? Kwa nini tumsifu, tumtukuze? No, there's kumtukuza, kuna kumsifu is just part of it. We don't say kumsifu, it's just part of glorifying God. Glorifying God is not part of kumsifu. Kumsifu is part of glorifying God. Not the difference. Tunamsifu Mungu kwa sababu of our being. Ndiye aliyetuumba. It's one of the reasons why we should glorify God. Tumpe ile heshima kwa sababu ya jina lake. In the book of Psalm chapter 29 verse, I think one of the verses there, verse 2 I think, utaona tumpe heshima kwa vile jina lake lilivyo. The other reason why we should glorify God is all creation glorify God. In the book of Psalm chapter 96, I've said in the vile tumesoma katika in the first reading, First Chronicles chapter 16 verse 24, utaona all creation up, all katika mbingu, all creation down. Ni sababu nyingine ambayo inatufanya tumtukuze. Ni sisi tutabaki hapa katikati, without glorifying God. And I've said the njia za ku glorify God ni nyingi. Maybe I'll have to mention just a few. Tusiwe tunaona kwamba glorifying God is limited to kumsifu tu. The other one is because we glorify God because we depend on Him. Our lives are dependent on God. That one I won't read, but in Psalm chapter 39 verse 7, 87 verse 7, maisha yetu ama ni tegemeo letu. It's another reason why we should glorify God. Kumutaia. No, I'm dealing with kumutaia, not kumsifu, kumutaia. Na although Kikamba, no, Kikamba, words are limited. They are not so, ni kama chache kidogo. Unakuta sio maneno mengi kama lugha zingine. Maybe we are limited, tunasema kutaia ni kuimba, but kuna tofauti kidogo. You use the same for many, to apply for many meanings. And the last one is because we are created, we were created for His glory. In the book of Proverbs chapter 16 verse 4, the book of Isaiah chapter 43 verse 20 to 21, therefore there are five things. Zile ambazo zinasababisha tumsifu Mungu. Oh, sorry, sio tumsifu Mungu, tukuze Mungu. His intrinsic glory, ule utukufu wake ambaye hawezi kushare na mwingine yeyote. For he has given us our being, kutupa tuwepo. We depend on God, tunamtegemea yeye. Viumbe vyote vinamtukuza Mungu, kama vile waimbaji saa ingine wanaimba katika tumutaie Yehova. Na because we are created to glorify or for His glory. I'll give you a few of, because of time, I'll give you a few of, kwa sababu Yesu Vile tunaweza kujielekeza kama vile Yesu alisema, "I don't seek my own glory." Wewe huwa una seek glory ya Mungu wakati unafanya nini? For instance, when you're content to lose others to gain, in the Garden of Gethsemane, in Matthew chapter 26 verse 39, Yesu alihuzunika na akaona afadhali afe, afadhali apoteze ili walimwengu nao wagain, wapate wokovu. Utasoma pale uone he glorified his God in so doing. When we are contented to be outshined by others, wakati tunapoona wale wengine wanafanya vizuri kuliko sisi, kama Paulo in the book of Colossians chapter 1 verse 15 to 18 alisema Kristo, wengine wanahubiri Kristo kwa njia hii, kwa njia ya kweli, wengine wanahubiri Kristo kwa njia ambayo si sawa, lakini all in all Christ is being proclaimed. Kristo anahubiri ama neno linahubiriwa. Kwa hivyo ndio Paulo anaona wale wengine pengine ni kama vile pastor alisema, wengine wako na kizungu kingi, wengine wako na masauti makubwa, wengine wako na I don't know many things, lakini whatever it is, kama mchungaji sasa in the book of Second Thessalonians second chapter, I think it's chapter 2 verse, yeah, I think it's verse 5 hapo nasema we boast, kama mchungaji, I think you are in that state, we boast kwa ajili yenu, tunajivunia nyinyi, tunajivunia ni kama mchungaji vile na wale wengine ambao wanahusika wanajivunia vile watu wanaendelea, vile watu wanakuwa, vile kama sisi ambao ni wa maziwa katika mambo ya kiungu tunaendelea kukua ili tupate kuonekana in First Corinthians chapter 3 verse 18, tukikua from glory to glory. Na yeye mchungaji naye anajivunia kuona hiyo. Kwa hivyo when you are contented, you are contented to be outshined by others, when you are contented to stay your state, mahali Mungu amekupa, maybe Mungu alikuacha mahali, maybe Mungu wa watoto wa Hope, Mungu alikuleta Hope kwa sababu zake mwenyewe ambazo in the book of Deuteronomy 29:29, I think I normally like quoting that verse to many people. Nasema maundu mavithe ni ma Yehova, kuna mambo ambayo ni mafiche, ni fiche kabisa, ni ya Mungu, na kuna yale ambayo yamefunuliwa kwetu sisi na watu wetu. Kwa hivyo kuna mambo fiche ambayo Mungu alikufanya, alikuacha uoe yule ulioa, uolewe mahali uliolewa, uzaliwe mahali ulizaliwa, uwe katika ile state na kuwa contented in that situation ni kumtukuza Mungu. You glorify God in that state where you are. If you read those ones, that is in the book of Second Corinthians chapter 11 verse 23 or Philip. Na Paulo alisema hivyo hivyo tu kwa katika shida zake, kwa sababu hapo alikuwa katika sababu, na katika Philippians 4:13 anasema kwiyaniwa no Ngai ukunengete. In confessing, we glorify God in confessing. In confession, confession is part of glorifying God. Niki nundu we clear God. Twinza atona ni kana wakai mabeti. In fact, if Adam kenda Adam ndae kwambia sa ula mundu unatunengie ula unanengie undi niwe no unatumie, kama angekubali tu kweli Mungu mimi nimekosa, mambo yangekuwa mengine. Lakini so in confession we glorify God. Alianguka pale at the cross, utaone ya kwamba that 23 verse 41, that man who was yule ambaye alikuwa anasulubiwa na mwingine mmoja alisema, wewe sasa unamlaumu mwana wa Mungu na wewe you are guilty. Na huyu mwingine kwa sababu ya kumtukuza Mungu akawa place, akawa na mahali pake mbinguni. Kwa sababu so, by confessing our sins we glorify God, because tunakuwa tunamwonyesha Mungu ni sisi guilty, sio wewe. By preaching Glory by fruitfulness. In the book of John 15:8, na Baba atatukuzwa mnapozaa matunda. That is what that verse indicates. Baba atatukuzwa mnapozaa matunda. Kuzaa matunda ni kule kufanya kazi. Ni that part of subjection ile ambayo tumesema. Na Mungu anatukuza wakati tunaitia bidii, wakati ili tufanye kazi, Mungu anatukuzwa. Na in glorifying God, hata inaonekana, so that I may come to close to finishing. Hata wakati tunakuwa wachangamfu, wakati tunachangamkia kazi, tunakaa maisha sio maisha ambayo in the book of Second Corinthians chapter 1 verse 4, the book of First Thessalonians chapter 1 verse 6, yani maisha sio ya huzuni, na ndio sababu even when we are praising, tuwe vile vile tu. In fact, in praising, in Psalms chapter 1 verse 23, ukaimbe wa pale tunasema sio ukaimbe wake mwinite 86 verse 12, it is said that in praying we act like men. Katika kuvoya tutatuya titano. But in singing we act like angels. Anything wa kwina tukiwango ni cha alaika. But you find that, okay, I will repeat, in praying we act like men, but in singing we act like angels. Ndio sababu tukimwimbia Mungu hatupasi kuwa na ule moyo ule, yani kulako tuka kulako kuikala naye, tunapasa kuwa wachangamfu kwa sababu mkubwa.